Baada ya jana kuwa tumeishia katika sehemu ya kwanza ambayo tuliweza kujifunza ni namna gani Ionic inafanya kazi, inafanya na nini kazi ili kuweza kuprovide native features to the application. Tukaelewa native features zikoje, na tukasoma tofauti ya hybrid na native applications. Leo basi naomba tuendelee kidogo kwenye components, lakini kabla ya components nilikuwa naomba tujue Ionic file structure. Kwa haraka haraka Ionic ina vitu kama vifuatavyo ambavyo ni muhimu sana, ambavyo mafaili ambayo muda mwingi utakuwa na deal nayo. La kwanza, resources. Humu ndani kwa unakaa ile icon application yako na splash screen. Utaelewa splash screen ni nini na icon ni nini. Lakini pia katika source src app folder kuna folder la app, kuna folder la assets, kuna folder la pages. Katika app kuna kaa vitu tofauti tofauti, kuna app module, app components na vitu vingine vingi ambavyo tutaviona baadaye, na kila kimoja tutaangalia kinafanya nini kazi. Assets, humu kuna kaa vitu vyako kama images, local au static files zozote ambazo unataka uziweke utaziweka humu. Lakini pages ndio sehemu nyingi kubwa pia ambayo utakuwa una deal napo. Humo ndo kuna kaa pages zote za application yako. Theme, humu kuna kaa file inaitwa variable.sass ambayo lenyewe linakaa zile zinakaa CSS zako ambazo zina define the theme of your application. Tutaona zote. Sipo vizuri kwenye spelling hapo. Lakini pia kuna config.xml ambako humu kutakuwa kuna kaa configuration ya app nzima, tutaona baadaye ikoje. Sasa basi tuanze kwa kutengeneza application yetu mpya ili tuweze kuona hivi vitu vyote. Tunarudia tena kufanya application hivi ili uweze kuwa unakumbuka zile steps. Kwa hiyo mimi nitaingia, kama unakumbuka jana tulifungua folder letu moja tukaliita start Ionic. Ukiangalia hapa katika folder letu, labda tuingie ndani ya start Ionic, alafu tukaangalia project yetu moja wapo, tukaangalia project yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa my first app. Hii lesson 2 ilikuwa najaribu kujiweka kwanza, lakini tunaweza tukalifuta hilo ili tuweze kutengeneza. Sasa hivi tukiangalia folder hakuna. Kwa hiyo tutengeneze saa kwetu ambayo itakuwa na lesson 2. Aya, kwa hiyo tunaandika vile vile ionic start, tuna jina la app sema lesson 2, afu tunaweka template. Leo tutumie template ya tabs tuone inakuwaje. Lakini ili tuweze ku start ya Ionic 3 tutamwambia hapa type is equal to Ionic Angular. Ita download kama unavyoona inakuwa download start tabs. Kwa inaendelea. Kwa kipindi inaendelea na sisi huku tuendelee kuonyeshana. Kwa hiyo tumesema leo tutajifunza components. Components. Tutaanza kuangalia inputs zikoje, radio buttons zikoje, checkbox zikoje, select zikoje. Kwa sababu ndio vitu muhimu ambavyo tunaenda kuvitumia katika application zetu nyingi sana. Buttons zikoje, fabs ambazo ni float action buttons zikoje, gestures zikoje na kadhalika. Kwa hiyo moja kwa moja mimi niende kwenye component nikaitafute inputs. Nimezipanga hivyo, sitaki kuanza kwanza kwenye action sheets au alerts kwa sababu inaweza kukuchanganya. Kwa hiyo tuanze kwanza na inputs ili tuangalie zile ambazo hazihitaji TypeScript. Kwa hiyo inputs, tumeingia kwenye inputs. Inputs, where are the inputs? Here.
Inputs. Kwa hiyo inputs hapa utakuta kuna inputs za aina karibia sita. Kuna fixed line labels, float line labels, inline labels, insert labels, placeholders labels, tag labels. Sasa kwa haraka haraka tuwezi kusema eti kila tutorial tutengeneze moja ya hizi zikoje. Utajifunza zote kwa wakati mmoja hapa hapa na uzione zinakuweje. Huku ndo mfano wake itapokuwa katika iOS, itapokuwa katika Windows, katika Android na itapokuwa katika Windows ikoje. By default mimi nimewekea iOS kwa sababu natumia Mac. Kwa hiyo uzuri wanakupa codes hapa. Haimaanishi lazima uanze na list ya ion list, lakini cha msingi kujua tu hichi kitu cha hapa kwamba label of the text box, lakini pia na input yake. Utaviweka vyote utaona. Kwa hiyo lazima uanze na list. List ni katika kupanga kazi yako vizuri tu. Kwa hiyo tunaangalia application yetu kama imeshamaliza, imemaliza. Kwa hiyo tuingie katika application yetu ambayo inaitwa lesson 2, alafu tuka start Ionic yetu. Ionic save. Nilisema tuandika negative L ili iweze kufungua katika mobile. Kwa sababu itakuwa haijakuwa installed lab, itatuomba tu install lab. Subiri, itatuomba, ita prompt to install, tunaambia yes. Tunaendelea ku install, tunaendelea kufanya quick backup. Kwa hiyo utakuwa unatumia, una copy hizo unaziweka kule, zinaeleweka vizuri kabisa. Kwa mfano hiyo fixed line utatumia, utaziweka, utakuja kwenye float line utaziweka, zote tutazifanya. Kwenye inline labels utaziweka na kadhalika. Sasa kwa kuwa tumetengeneza app yenye tabs, nataka ili tuweze kujua vizuri. Tab ya kwanza nitaweka fixed line labels pamoja na floating labels. Tab ya pili nitaweka inline labels. Yeah, tuone imefunguka hapo. Kwa hiyo sisi unaona kuna tabs tatu. Kwa hiyo kila tab moja hapo tumesema tutaweka input zile. Kwa hiyo tuangalie hapo. Tuingie tuangalie ndani ya folder structure yetu ikoje. Kwa hiyo naongeza application yangu huku. Nafungua ile folder, add project folder na browse mpaka sehemu ambako kuna application yetu. Study Ionic lesson 2. Kwa hiyo naangalia folder structure la Ionic la hii project yetu husika. Lakini kabla nani hapa inabidi niziondoe nyingine project zote au hakuna. Tuangalie hivi hivi. Kwa hiyo kama nilivyosema kuna file inaitwa SRS, kuna ndani ya SRS kuna app, kuna assets, kuna pages, kuna theme kama tulivyoona. Lakini kwa nini hatuoni source folder? Nitakuja kuonyesha kwa nini hatuoni, kwa sababu waga source folder ni kwa ajili ya specific for each platform. Kwa hiyo lazima tutapokuwa tumeadd platform tutaiona. Naweza kuonyesha labda quick hapa tunafanyaje ku add platform. Ku add platform ndani unaambia Cordova platform, mwambie Ionic Cordova, siku hizi imebadilika. Ionic Cordova platform add Android kama tunataka kutumia Android au iOS. Kwa hiyo yenyewe ita download platform yako na kuiweka successfully. Yeah, kwa ukiangalia hapa ime create, inakwambia ime create sources folder. Hata ukiangalia utakuta limeshaanza kutokea hilo folder. Kwa hiyo imekamilika, tumeona source folder, resource folder, tumeona SRS hiyo hapo. Ndani ya SRS tumeona kuna app, kuna assets pamoja na pages. Kwa hiyo sisi tuende kwenye pages kwa sababu ndio tutakuwa tunafanyia kazi sana muda wote. Kwenye pages hapo, kwa sababu tulitengeneza tabs, imekuja na home, about na contact, na huku tunapata pages tatu hivyo hivyo, home, about na contact. Kwa hiyo tukienda kwa mfano kwenye home pale, ndio tunakuta home page yetu ndio imeandika home, ndio neno limeandikwa hapa juu home. Kwa kama nilivyosema jana, tunaweza tukabadilisha color of the home, color of the title, navigation bar, tukasema bar color is equal to primary. Tutaangalia primary tunapata wapi, imetoka wapi. Color primary tuseme lesson 2. Yep, imetokea. Kwa hiyo kwa hii color inaweza, kwa nini siku hata sehemu na tutorial ya kwanza nimesema color primary inatoka wapi?
Color primary inatoka kwenye theme. Kwa hiyo tunaangalia ile theme folder ambayo na variable.sass ili. Kwa hiyo unaenda kuna sehemu ime define color na nani zake zote na definition zake zote. Kwa hiyo ningesema kwa mfano ningesema primary is equal to red. Huku nikisave automatically huku itatokea red. Kwa hiyo hiyo ni primary color of the application. Tutaangalia vizuri baadaye jinsi ya kucustomize hapa. Kwa secondary ni hiyo hapo. Na ukiandika pale color ziko secondary itatokea secondary. Kwa nikiandika baba secondary huku itatokea secondary, kumbe secondary ni green. Kwa hiyo unataka ubadilishe na badilisha mwenyewe pale. Kwa hiyo let tuache sisi ni nini? Primary. Hapa chini ndo welcome to Ionic, tuseme welcome to lesson 2. Alafu hapo kwenye hizi paragraph chini huku situfute, tutaweka input zetu kwa sababu leo tutasema lesson 2 inputs. Welcome to lesson 2 inputs. Yeah, ili ifanye iwe vizuri tena line moja tuweke lesson 2 inputs. Ndio hivyo. Kwa hiyo tungesema hii iwe huku juu lesson 2 inputs. Alafu huku chini sisi tuanze kuzitumia inputs zetu. Tufute. Lesson 2 inputs. Kwa tunaenda kwenye inputs zetu. Tumesema tunaanza na tabu ya kwanza, tutaweka inputs hata za aina mbili au hata za aina tatu tunaona. Kwa hiyo tukikopi hichi kama kilichopo hapa, hapa tukaenda tukaweka hapa. Uone tu border zake imeanzia hapa Ionic list, Ionic list. Zote tutasoma Ionic list independent, lakini ili kuweza kuziona tu unaikuta ukisave utazikuta hapa katika application yako na ion input, username, password inatengenezeka. Kwa hiyo sio lazima uweke hivyo kama nilivyosema, unaweza ukachukua tu hichi kama kilivyo ukakiweka, na sio lazima hicho tu, unaweza ukachukua hata hichi kama kilivyo hichi ukakiweka chenyewe kama chenyewe hivi, ion input, ion input bado ikatokea. Sorry, ili uweze kutumia yenyewe bila label, kwa sababu haina label, lazima uweke labda placeholder. Placeholder kama tunavyotumia kule kwenye nani, kwenye HTML ya kawaida, la username. Is the same, haina tofauti. Kwa hiyo lakini kwa standard lazima uformat vizuri kama hivyo, inaonekana kidogo kiprofessional. Lakini mambo yanapokuwa magumu wakati mwingine baadaye unaweza kuwa unatumia hivi. Kwa hiyo hizo ni nani inlines, unaweza kutumia floating. So zile zilikuwa ni fixed. Unaweza kutumia hizo. Nataka niziweke zote za aina mbili hapa. Yeah, hapa kwenye separation katikati naweza nikaweka tu horizontal line kama tulivyozoea kule kwenye. Tukiangalia hapa hivi, ya kwanza, ya pili, hapa tumeweka horizontal line, ya kwanza, ya pili. Sasa hivi. Yeah, lakini to make it beautiful, acha tutoe tu hizi tuzione tofauti yake. Unaona hii input ya kwanza zilikuwa zinaandika pembeni, lakini hii ya pili ambayo ni floating ina kama ukibonyeza inaenda juu hivi, ndio maana ya floating. Tukiangalia ya tatu inaitwa inline labels, unakuwekea na button kabisa, imecopy, imeanza kuintroduce na button. Yeah, tuiweke chini huko tuangalie inaonekanaje. Kwa huko chini kabisa tumewekea button imeandikwa sign in. Ukiangalia kwa nini kametokea kabaya hivi sign in, tunaweza tukaangalia na kenyewe tuangalie kwa nini kametokea kabaya ka sign in, kwa sababu hajasema ni ion button. Ion button. Yeah. Imetokea ka sign in. Kwa hiyo hizo ni quick, hatujamalizia hizi inputs eh. Kwa hiyo tuangalie labda insert, sema insert labda tuziweke katika tab nyingine. Tab nyingine kwa mfano huko tab nyingine tuliiona inaitwa contacts. Kwenye contacts hapa tufute kila kitu hichi, tuweke vya kwetu. Tukiangalia sasa hivi kwenye contact tutakuta tumeweka kwenye contacts tumeweka ya kwetu sisi na username na password. Na ya mwisho hii labda placeholders, sio ya mwisho hii tuiweke labda hapo hapo chini ya hiyo, utaikuta na yenyewe imetokea hapo, zimeongezeka. Kwa tofauti unaziona zinakuweje, utakuwa unazitest mwenyewe zikoje. Labda tumalizie na ya mwisho stacked labels.
Zikoje? Ni yetu ziweke katika tab ya about. Kwa ukiingia kwenye about utakuta na yenyewe kuna input zetu tumeziweka. Kwa hiyo utachagua inputs ipi nzuri ambayo unataka wewe kuitumia, lakini hizo ndo inputs. Sasa kwa haraka haraka tuangalie katika folder tulio katika hii starter au template tuliyoanza, tuliona kuna file structure, kuna mafolder kama matatu ya pages, lakini ni manne. Kuna about, contact na home ambayo tumeziona hapa, home, about na contact. Lakini sasa zenyewe zinakuwa defined wapi, zinaonekana wapi names zao? Ndio kuna folder la nne limeandikwa tabs. Kwa tukiingia huku ndani kwenye tabs.html tunaona yako matatu. Kuna home, about na contact. Kwa unaweza tukasema home labda ni mwanzo, unaweza kubadilisha mwenyewe mwanzo, about unaweza kuhusu wewe tu, kuhusu, contact labda mawasiliano. Unaona, mwanzo, kuhusu, mawasiliano, real time. Ukitaka kuongeza nyingine na wewe mwenyewe lazima ufanye ongeze hivyo moja kwa moja. Hivi una copy tu, una paste, unaandika labda hii inaitwa labda mawasiliano, alafu inaitwa others, mengineyo, mengineyo, mengineyo. Ukiangalia huku unaongezeka mengine, lakini na tab kama ile ile. Kwa hiyo mengineyo labda tuseme ni nini? Tab icon ni ipi? Mungu niseme labda inaitwa list kama ni menu. Kwa nikiingia kuna imetokea list ndo menu. Hizi icons zote utazishika kabla unavyozidi kuzitumia. Kwa kwenye mengineyo huku tukiingia tunaona bado tunaenda kwenye contact kwa sababu hatuna page ya mengineyo. Kwa hiyo tukiingia katika command prompt yetu tunaona tukaistart ile page ya mengineyo. Start page ni rahisi, tunaambia ionic generate ambayo ni sana negative ni G, tukisema G ni sana generate page, na labda tukiita page inaitwa mengineyo. Mengineyo. Itakuwa ukishatengeneza hivyo inatokea page yenyewe huku kama unaona inaitwa mengineyo. Na yeye inakuja mafaili karibia matatu. Yote nitaeleza kwa nini kuna nasoma mafaili manne, kwa nini kule mafaili matatu. Yote hiyo ni feature ya version 3. Nitaeleza tofauti yake na tutaweza tukafanyia kazi pia na yenyewe. Hiyo hapo na yenyewe ukiangalia page yako iko hivyo. Sasa kuilink na kule kwa mengineyo labda tuseme. Yeah, ili kuilink na kule sasa ni lazima kwa version 3, kwa version zilizopita tunafanya tu kirahisi. Kwa mfano hapa sisi tumesema hapa imetuambia kwamba root ni tab 3. Tunaweza kusema root ni tab 4, tunaangalia huko aliko define mwenyewe hizo tabs, amesema tab 3 ni ipi, tab 4 ni ipi. Kwa hiyo tunaweza tukasema hapa tab 4 ya kwetu sisi itakuwa ni ipi. Sasa tab 4 sisi kwetu ni hii mengineyo page ambayo iko hapo kwenye mengineyo TS. Sasa kuambia unapotengeneza file lolote, folder lolote au page yoyote inakuja na mafaili manne. Mengineyo inakuja na .html, .modules, .ts na .css na .ts. Lakini unapokuwa na start blank application inaweza isije na hivyo. Au unapo start new application inaweza isije na hivyo zile za default, lakini ni vizuri kuziweka japokuwa zote unaweza ukazifanyia kazi. Hayo ni mabadiliko yaliyokuwa yametoka kwenye Ionic version 1 na version 2 na version 3. Tutaonyesha kadri siku muda unaozidi kwenda na nyinyi mtakuwa mnauliza maswali. Kwa hiyo ili niweze ku navigate kwenda kule kwenye labda mengineyo page ambayo mimi nimechukua page, neno page mimi nitengeneza tu kitu mengineyo. Sasa page imekuja wapi? Ukiingia hapa katika mengineyo.ts hapa utaona kuna mstari umeandikwa export class mengineyo page. Kwa hiyo utachukua ile mengineyo page ndio unaenda kuiweka pale, lakini lazima uimport huku juu pia. Import kama ilivyokuwa nyingine, wewe uta edit hapo, unasema import mengineyo page from mengineyo mengineyo, uliweke lile file extension. Yeah. Kwa hiyo hapo itawezesha wewe kuwa unaweza tayari kwenda kwa mengineyo. Sasa kuna error inatokea hii kwamba haitambui mengineyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijaiadd katika main hii, sijaiadd katika main app itambuliki. Zote hizi ni errors za version 1 na version 2. Version 3 hutaki kuadd hicho kitu, lakini kwa sababu hatutaki kurekebisha sasa hivi mafaili yale ya nyuma, Nataka nikuonyeshe tu jinsi ya kudeal nayo hivyo hivyo. Kwa hiyo nimeingia kwenye app, nikaingia katika app.modules, nikaweza kuiadd kama unavyoziona nyingine zilivyoadiwa hapo. Naona add ya kwako mengineyo page. Kwa hiyo huko inatoka kwenye pages mengineyo vitu mengineyo, alafu na add mengineyo yangu katika chini huku katika modules, ng modules, na add pia katika ng component. Hivi vitu vyote katika Ionic 3 vimetoka ambao tunafanya sasa hivi, lakini sitaki kutoa kule kwa sababu page yetu blank imekuja na hizi ambazo hazina ili faili la 4. Ukiangalia humu kwenye contacts kuna mafaili matatu tu, hakuna dot modules. Ukiangalia katika about hakuna dot modules, lakini huko mengineyo kuna dot modules hivi. Kwa hiyo tunajaribu ku take control na hicho kitu. Kwa hiyo sasa nikiingia katika page yangu ya mengineyo nakuta mengineyo. Kwa hiyo ningekuwa nimeweka chochote katika mengineyo HTML, nasema color is equal to secondary, alafu tukasema tukaweka baba, tukamwambia hey there, habari, tupo kwenye mengineyo. Kiingia hapo katika mengineyo nasema habari, tupo kwenye mengineyo. Kwa hiyo kwa leo mimi naona kwa muda huu, kwa na tutorial hii mimi naona tuishie hapa. Tutorial inayofuata tutaangalia zaidi. Kama una swali naomba uulize. Yeah. Hii ni non-profit organization, kila mtu tubadilishane ideas. Na hakika wapo ambao wananizidi vitu, lakini kile nilicho nacho kidogo tunaweza tukagawana.